Majina Simba Mdogo Lang'ata 1. Mimi Mr. Speaker, allow me first respond to the budget of IEBC. Mr. Speaker, this nation hatutasonga mbele tukiwa mtu akipewa kazi kidogo anataka tu apige deals. We want to tell the chairman of IEBC that election should be free, fair, credible. Si mambo yako ya kuweka budget ati mabilioni ya pesa na sisi wa Kenya mabarabara zetu hazipitiki, watoto wenzetu hawasomi, mahospitali zetu hazifanyi. Nyinyi mnataka mabilioni ya pesa kwa kazi ya siku 3. Kwani niwaulize, mnadhani sisi wa Kenya ni wajinga? Na mimi nauliza rais, umeona kuwa sisi wa Kenya ni wajinga, ikafikia hadi wakati hadi IEBC wanaingia na ukora. Nataka kuambia wale wabunge ambao wako kwenye hii bunge, nikianzia na Jalas, the senior joker. I want to tell you, Mr. Jalas, this I'm giving you assignment and I will mark it pale Lang'ata. Tunataka uende uongelee mambo ya IEBC. We are giving you homework. Hapana zunguka zunguka hapa kutuambia mambo ya super senator. Sijui unataka kutoa Sifuna. We are giving you assignment. Go talk about hiyo mambo ya budget, useme kuwa sisi kama watu wa Lang'ata na Wakenya wote tumekataa mabilioni ya hizo mabilioni ya pesa, hatukubaliani nayo. Let me tell you Kenyans, these people are making this budget to be huge ili mtu kama Kalonzo afinyiliwe, ili mtu kama Sifuna afinyiliwe, ili yule Mkenya mwenye hajiwezi afinyiliwe. My friend, we want to tell you that vijana tuko tayari, na mimi kama Lang'ata 1 niko tayari. We are going, tunaenda kumenyana na nyinyi, whether tuta campaign tukiwa juu ya baiskeli, whether tuta campaign tukiwa juu ya pikipiki, lazima tunyoshe hii nchi. That is number one, Mr. Speaker. The second thing, Mr. Speaker, jana nilikuwa naona mtu kwa social media, mtu mwenye amesimamia the events za nini hapa State House, mnatuambia ati budget ya 11 billion imeshaisha, mnataka muongezewe. My friend, I want to tell Farouk Kibet, no any money, no any cent. We as Kenya, we are going to give you. Sasa hii mumefinya zile zingine, mumeziweka, mnataka kuja kutununua nayo na kununua magoons hapa, mnadhani watu ni wajinga. Mr. Speaker, our youth, we are not going to allow our youth watumike katika siasa za jembe, katika siasa za 1000, na tunaanzia na wana youth wa hapa. Mimi kama youth leader, I want to say that wana youth mkubaliane na mimi that any leader who will step here, mostly from the government, Farouk, any person from the government, utakuja kuongea na sisi hapa kama ubadilisha hapa maisha. We are not going to negotiate about 1000, about 500, na tunapoteza maisha zetu. What we want in this nation is all about empowerment. Mr. Speaker, me as the youth leader, I want to give my message to huyu mtu mwenye anaitwa Fikirini Jacobs. My friend Fikirini Jacobs, hiyo kiti ya youth leader ambayo ulipewa hapo, kama umeshindwa nayo na kazi, utuambie. Mimi kama Lang'ata 1 niko tayari kuchapa hiyo kazi, au kuwekwa hapo kukula na kukula allowances na utetee vijana. We want you to talk about this issue ya magoons, ya vijana kutumika kama magoons katika rally. Number 2, we want you to talk about election, whether it will be whether mtu wa chini atafinyiliwa na ni kijana. Number 3, we want you to talk about hii mambo ya Hustler Fund, je, itakuwa aje? Then namaliza nikisema hivi, Mr. Speaker, napeleka message yangu kwa Sakaja. Mr. Sakaja, we have two options na tutakubembeleza. Tulipatiana duties kwa national government. You have two options. Is either uresign uende nyumbani ama tukuje tukutoe hapo. You cannot eat our salaries and doing nothing. Just being in that office kuguzaguza ndevu. My friend, we are not fools. You have three options. Leave that office, Hatutabembelezana na nakwambia Wakenya, saa hii kuna mipango, Mr. Speaker, allow me to finish with this. Kuna mipango ya Sakaja kurudi na ODM. Na ODM, we are seeing you. Oburu, we are seeing you. Mtu the competence governor ambao tunamjua, mnataka kukuja kumpatia party ya ODM. Bwana, tunakwambia, ulituambia ng'oa huu. Sisi pia tunakwambia ng'oa huu. Tunakwambia ng'oa huu. Sakaja, utaona wewe kuja na ODM, muweke mipango yoyote. Bwana, utaona hii Nairobi. Hii Nairobi is better. Is better. Mtu kama eri hata mtu mwenye ajijui kuwe gavana wetu. Asanteni.